Wacha tutupie jicho kaunti ya Kilifi. Tulikuwa tumeungana naye mwanahabari mwenza Charo Banda tujuze uhalisia wa mambo upande huo, ila tukamkosa, lakini sasa yupo ange. Charo, usukani ni wako kaka, tujuze kaunti ya Kilifi hali ni sawia na kaunti hizi zingine ama hali ni atiati?
Naam, shukran sana wenzangu pale studioni, na ni kweli kwamba siku ya leo ni siku muhimu sana kwa sababu Wakenya wanaenda kupiga kura, na katika maeneo haya tumeshuhudia tu kwamba baadhi ya vituo vimefunguliwa kuchelewa na baadhi ya vituo vimefunguliwa katika ule muda ambao ulikuwa unafaa, muda wa saa 12. Na hapa mahali tuko kwa sasa, tuko katika kituo cha kupiga kura cha Dabaso, shule ya msingi ya Dabaso, na kama mpiga picha wangu anavyoelekeza kamera pale, ni milolongo ya wananchi ambao wanaendelea kupiga kura. Na awali tu tulikuwa tumezungumza na baadhi ya wananchi hapa, wakawa wanazungumzia kuhusiana na kukwama kwa baadhi ya vile vifaa ambavyo vilikuwa ni waangaliwe majina yao ili kwamba waweze kushiriki katika zoezi hili. Na hapa niko na baadhi tu ya wananchi hapa ambao wamejitokeza ili kwamba wakaweze kupiga kura, na labda tu moja kwa moja tujiunge nawe utueleze tu ulifika hapa saa ngapi na zoezi likoje kufika sasa.
Okay, mimi nimefika hapa kwa majina kwanza najulikana kama Mohamed Said ama Mr. Bado, najulikana Mr. Bado, mwimbaji, mwanamuziki wa hapa Kilifi County. Nimefika hapa Dabaso, kituo cha Dabaso kufanya haya mambo, lakini kulikuwa na matatizo kidogo, lakini sasa hivi tunashukuru zoezi linaendelea vizuri na mambo ni mazuri kabisa. Mimi sijapiga, lakini muda si muda pia nitakuwa pia nafanya zoezi lile kwa sababu ni haki yangu ya kidemokrasia.
Na labda pia tumpate mbunge hapa wa Kilifi Kaskazini hapa, Bwana Owen Baya ambaye amewasili tu muda mchache tu katika kituo hiki ili kwamba pia yeye aweze kushiriki katika zoezi la kupiga kura. Labda mheshimiwa, karibu, tuko live K24, tueleze tu labda shughuli hii ikoje kwa sasa?
Shughuli kwa sasa iko sawasawa, na pia mimi nimeangalia vituo vile vingine nikaona kwamba inaendelea vizuri na matumaini yangu makubwa kwamba itaisha vizuri. Kumekuwa na delays hapa na pale, lakini tuko sawa.
Labda ushapiga kura ama bado?
Mimi bado ndio nimefika sasa hapa nyumbani kupiga kura.
Labda wito wako ni gani kwa wafuasi wako ama hata wapiga kura kwa ujumla?
Mimi mwanzo wadumishi amani, kwa sababu bila amani hatuwezi piga kura na hatuwezi pata viongozi wazuri. Na pili ni wasihi kwamba wapigie kura viongozi ambao watafaa kuongoza hii jimbo letu, na pia Kenya hii yetu inatakana ikuwe na uongozi ambao utafaa hii nchi.
Okay.
Yes.
Sawa. Shukran sana. Huyu ni mbunge wa Kilifi Kaskazini Bwana Owen Baya ambaye amefika tu hapa ili kwamba naye aweze kushiriki katika zoezi hili. Labda pia nirudi tena kwa dakika moja tu tukimalizia, labda unasema kwamba kumekuwa na changamoto si haba, labda changamoto zile zilikuwa changamoto gani tukimaliza?
Changamoto kwanza ni kulikuwa kuna uchelewaji wa vifaa vile vya kupigia kura, lakini vile vile pia ile mitambo kulikuwa kuna loss kidogo ya network. Lakini tunashukuru wamejitahidi, wamefanya fanya mambo, nafikiria yanaendelea vizuri katika kila stream zote naona zinaenda vizuri, line zinasonga kabisa. Na mimi pia nafikiri hata imebaki pia kujukumika pia mimi nami kufanya hilo zoezi ili na mimi nirudi mapema niende kuchanga kwa
Hali ya usalama unaona iko namna gani?
Mimi naona imemakinika kumakinika vizuri, naona kuna utulivu wa wananchi wenyewe, vile vile pia maafisa wa usalama wanakuwa hapa, lakini pia naona wanafanya kazi ambayo ni nzuri, hawapati usumbufu sana kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo nafikiri ni mabadiliko ambayo tunayaona sasa hivi, watu wameimarika na wanatafuta kuchagua viongozi ambao ni bora, ambao watasaidia baadaye.
Okay, naam, shukran sana. Basi hizo ilikuwa tu ni kauli za baadhi ya wapiga kura ambao wamefika katika kituo hiki cha shule ya msingi ya Dabaso ili kwamba kuweza kushiriki katika uchaguzi, na tutakuwa tuko hapa ama tutakuwa tuko katika maeneo tofauti tukifuatilia masuala haya ya uchaguzi wa siku ya leo. Kwako studio.